Mwalimu Edina Ngerageza, mimi ni afisa elimu kata ya Makongo, na katika kata ya Makongo kuna shule jumla, kuna shule za msingi na sekondari 10. Katika shule za msingi kuna shule 6, 3 za serikali na 3 za watu binafsi. Lakini pia kuna shule za sekondari 4. Katika hizo 4, shule 3 ni za binafsi na shule 1 ni ya serikali. Kwa wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, maanake hawa ni wanafunzi wa nchi nzima. Ninachotaka kusema ni kwamba tumekuwa na wanafunzi hao kwa miaka 7, kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Sisi kama walimu katika shule ambazo watoto wetu wamesoma, tunawafahamu watoto wetu, tunafahamu tabia zao ni nzuri, na tunajua wakikaa katika muda huo katika mazingira ya kuwaelimisha zaidi, ya kuwalea, ya kuwatunza na kuwajenga kitaaluma na kimaadili, wataweza kufanya vizuri katika masomo yao ya sekondari. Lakini pia tuwajulishe wazazi kwamba kutoka shule ya msingi kwenda sekondari ni kipindi ambacho ni cha mpito, wasomi wanasema transition. Kwa shule za kulipia, tuseme shule za binafsi ambazo ni private, wao wengi wanasoma Kiingereza. Kwa hiyo hakuna changamoto ya lugha kwa mwanafunzi anayetoka shule ya kulipia au anayetoka shule binafsi ambayo inafundisha Kiingereza masomo yote isipokuwa somo la Kiswahili na kwenda sekondari. Kwa hiyo unakuta kile kipindi chake cha mpito kinakuwa ni kifupi ambacho hakimwathiri kwa habari ya lugha. Anayeathirika sana sana ni mwanafunzi ambaye amesoma masomo yote kwa Kiswahili isipokuwa somo la Kiingereza, hasa kwa shule zetu za serikali. Kwa hiyo hapo tunachotaka kusema kwa wazazi ni kwamba kwa sababu watoto wanafanya mitihani yao mwezi wa 10 mwanzoni, ina maana watakuwa na miezi 2 ama 3 ya kupumzika nyumbani. Waweke katika mazingira ambayo yatawakumbusha wamesoma nini shuleni na nidhamu yao ilindwe, ili watakapokuwa wanajiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023 wakawe wanafunzi wazuri. Wasiondoke na tabia ambazo wamezikopi mitaani ambazo pengine zinaweza kuwa sio salama kwao na kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Naitwa Violet Wendo, ni mkuu wa shule ya Elite Dignity. Matarajio yangu kwa watoto ambao wamehitimu leo hasa wa darasa la saba ni kwamba watafanya vizuri kwa sababu tuna uhakika na namna ambavyo tumewaandaa. So tunategemea matokeo ambayo ni mazuri sana. Lakini pia ningependa kuwaasa kwamba watakapomaliza mitihani yao ya darasa la saba wasije wakafikiri kwamba ndio mwisho wa elimu, kwani ndio kwanza wameanza, kwa sababu bado kuna kwenda sekondari, atasoma miaka 4 O level, bado ataenda atamaliza miaka 2 tena ya advance, atatoka hapo ataenda chuo, na bado kuna maisha mengine tena huko nje baada ya kusoma. Lakini pia kusoma hakuna mwisho, kwa sababu hata atakapofika chuo akapata bachelor's bado anaweza akaendelea akafanya degree zingine nyingi na akawa mtu mwingine wa tofauti kabisa na vile ambavyo anafikiri yeye.
Mimi naitwa Elizabeth Jacob Lwendo, ni manager wa shule hii ya Elite Dignity Pre and Primary School. Sisi hii ni mahafali, leo tuna mahafali ambayo ni mahafali yetu ya pili, tulikuwa nayo mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu tuna watoto 35 ambao wanamaliza darasa la saba, wasichana wavulana 16 na wasichana 19, na watoto wa pre-unit ambao next year wanaingia standard 1. Sisi tuko Makongo Juu, na shule yetu ina usajili kabisa, na shule yetu haibagui kabila wala dini. Sisi ni watu wa taifa, yani wa taifa la ujumla yani. Pia tunafundisha masomo yote ambayo yanatakiwa, na pia tuna somo la ziada la French ambalo watoto wanalipata kuanzia standard 2 mpaka standard 6, kwa sababu tulifanyia mtihani, kwa hiyo standard 6, 7 hawafanyi. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote ambao wako maeneo hapa Makongo, Changanyikeni, Goba, tunawakaribisha sana, maana ndio shule ambayo pia iko karibu.